Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na ili usipitwe na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakufikishia karibu zile habari na mastori yote ambayo ina trend na kumeki headline kila siku. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia habari ambayo ni nzuri na wengi wameipenda sana na habari hii imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo sana, na yote hii ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nipende kukufahamisha tu. Hivi karibuni Diamond Platnumz ameweza kuonyesha mapenzi yake kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa sababu gani kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kusema hivyo hadharani kuwa anampenda sana Zari the Boss Lady na anamheshimu na hajutii hata siku moja kuzaa naye, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni bright sana katika yale mambo ambayo Diamond Platnumz anapenda kuyafanya, na Zari the Boss Lady anamsaidia pia. Yaani hata kukua kwa Diamond Platnumz, Zari pia amechangia. Kwa hiyo hiki kitu mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz ameweza kukisema hadharani kuwa hajutii kabisa kuwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia tukiachilia mbali na hilo ambalo Diamond ameweza kulisema jana kupitia akaunti ya Diamond Platnumz ya Instagram, katika video ambayo imepita nimeweza kukuambia na kukuelezea kwa urefu kuhusu kile ambacho ameweza kukifanya juu ya Zari the Boss Lady kwa kuonyesha hisia zake zote za kimapenzi. Kwa hiyo kama bado hujai, moja kwa moja nenda katika YouTube channel yetu ya Kim Media na utaiona na kuitazama. Utaona hiyo video ambayo Diamond Platnumz ameiposti na yale ambayo ameweza kuyaandika kwa hisia juu ya Zari. Sasa mpenzi mtazamaji, lakini nikwambie tu kwa ufupi katika kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya ni kwamba katika hiyo video ambayo ameiposti, Zari alikuwa na katika mauno na akaandika caption isomekayo kuwa huyu ni roho yangu mimi. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza kumtagi Zari the Boss Lady kisha akamwaga makopa kama yote. Huyu ndo Diamond Platnumz bwana, kashasema kuwa Zari ndiyo mama lao, hakuna mtu mwingine wa kumpinga wala kumpiku. Diamond atatembea kote we, lakini mwisho wa siku atarudi tu kwa Zari the Boss Lady, na hii ni kwa sababu Zari anakubalika sana katika familia ya Diamond Platnumz na inampa heshima kama zote, kwa sababu Zari ndiye mwanamke wa kwanza kuwafanya watembee vifua mbele kwa kuwazalia watoto wawili Tiffah na Nillan. Kwa hiyo lazima wamheshimu bwana. Lakini pia ukiachilia mbali na hilo, mpenzi mtazamaji, Zari ni mzuri au unasemaje? Yaani mtu kama hana watoto ukimtazama kama mtu ambaye ana miaka 18 lakini ni bonge la mama. Kwa hiyo Diamond Platnumz lazima tu amkubali na kumpenda. Lakini mpenzi mtazamaji, tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz ameweza kusema maneno ambayo ni mazito na ni mazuri kwa sababu wengi wameyapenda. Na maneno haya yanaashiria moja kwa moja anaoa, na ni nani wa kumuoa? Ni Zari the Boss Lady, kwa sababu huyu ndiye mwanamke ambaye anampenda. Sasa ni kipi ambacho Diamond Platnumz amekifanya?
Mpaka watu wakasema kuwa Diamond sasa anaoa. Mpenzi mtazamaji, Diamond ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Na katika kuandika huko maneno hayo yameweza kuleta utata sana kwa watu wengi. Sasa ni kipi ambacho Diamond Platnumz amekiandika? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha tuendelee. Mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi: Insha Allah, Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo na mimi nile nikiwa kwenye ndoa, kisha akaweka emoji ya kushukuru na kuomba. Na hakuishia hapo, akaenda kumwaga makopa katika picha ambazo Zari the Boss Lady ameziposti Instagram. Sasa watu wakazidi kusema kuwa safari hii Diamond Platnumz ametuamulia, yaani hataki mchezo kabisa, anataka kuchukua jiko tu na si mwingine ni Zari the Boss Lady, ili waweze kulea familia yao vizuri tu kwa amani na furaha, tena kwa ukaribu. Lakini pia baada ya hapo watu wengi waliweza kumsifu sana Diamond Platnumz, na wa kwanza akiwa ni mume wa Mama Dangote, na kusema kuwa Nasib, yani hapo ndio unafanya vizuri, tena utanifanya na mimi nianze sasa kuongea. Yaani kuvujisha siri, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz na mume wa Mama Dangote ni familia, kwa hiyo ni mtu wa karibu yake, anajua mengi. Kwa hiyo Diamond Platnumz kuanza kufanya hivyo, anasema kuwa Diamond usinichokoze, nitaanza kusema sasa hivi, yaani siri ataanza kuzivujisha za Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Na licha ya hivyo, wengi wamependezewa nalo na kumsifu Diamond Platnumz kuwa fanya hivyo ili tuone sasa Diamond sasa hivi katulia, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, yaani hatulii. Lakini watu wanasema labda akioa atakuja kutulia, na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanakiomba juu ya Diamond Platnumz. Sasa je, kwa upande wako we mpenzi mtazamaji, unasemaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya na kumuoa Zari the Boss Lady. Unapendezewa nacho au upendezewi nacho? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.